Jengo hasa mahakama na taasisi nyingine zinazohusika na utoaji haki hayakuwa yanazingatia haki na usalama wa mtuhumiwa au mfungwa, kwani ilionekana wao ni wa kukaa mahala pachafu pasipokuwa na mwanga wala hewa ya kutosha. Lakini leo nimeshuhudia huko ndani, nilipoambiwa hii ndio inaitwa sela lockup, mahabusu, chumba ni ndani ya ofisi, maanake kuna choo kizuri cha kuvuta safi na eneo safi tu kwa wanaume, kwa wanawake. Nikaambiwa pia na kwa watoto wadogo. Nimekuta na michezo, draft game, nini. Ndio teknolojia sasa. Kumbe mahabusu ya watoto ina game ili wacheze game na vikompyuta. Kwa nini asisahau, asikumbuke nyumbani? Hayo ndio yako Ruangwa leo. Hivyo mlijua kama ingekuja hapa? Ruangwa oye! Jaji mkuu oye! Ruangwa kwa maendeleo. Mheshimiwa Jaji Mkuu, ndugu wananchi na wageni waalikwa, nikiwa namaliza hotuba yangu, yako mambo mengi yameelezwa hapa. Mimi nitoe rai kwa wana Ruangwa, tuendelee kuyatunza majengo haya. Tusikubali mtu yoyote au amekasirishwa kwa jambo lolote lake binafsi akaona kwamba mahakama hii ni tatizo, alafu anakuja hapa, anakuja na labda anataka kuchoma moto au labda aje kuvunja vioo, aje kurusha tu udongo mbichi. Watu wa namna hiyo tusiwape nafasi. Tunawajibika kulinda miundombinu ya jengo hili na tuhakikishe kwamba jengo hili na watumishi wake wote wanakuwa marafiki. Hakimu ni mtu rafiki tu, tena atakusaidia wewe katika kutafutia hata wanasheria ili kuweka jambo lako vizuri nje ya utaratibu, yani huko huko, sio nani, ili uweze kuwa rafiki zaidi na jengo letu. Wako watu wanafikiri kuja hapa ni mahali pa uadui. Hapana, hawa ni wenzetu, ni profession zao tu ndio zinawafanya wawe na misingi ya kuilinda.